Yangu na ikuimbie jinsi wewe
Haleluya.
ulivyo mkuu.
Mshangilie Yesu. Hebu tusimame, tukimbizane na muda. Inua mkono wako, sema Yesu asante, niko tayari Yesu. Mateso yote yaliyotumwa kwangu, kasirika, sema na yapuputisha hapa, yabaki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni presha au kensa au uvimbe, sema vyote vinabaki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sema na kuanzia sasa, haki ya kumiliki ni yangu, haki ya kupoteza sio yangu. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo, nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa, waliosimama mbele yangu au kwenye biashara yangu au kwenye ufahamu wa watoto wangu, kasirika, sema warudishwe nyuma, warudi nyuma kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema biashara nzuri nzuri zinanihusu mimi. Hakuna cha mganga anayeweza kusimama mbele yangu, hakuna mchawi atakayeweza kusimama tena kwa jina la Yesu Kristo. Ewe presha sikia, ewe uvimbe sikia, sema baki hapa, unabaki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Kasirika, sema ole wake aliyegusa hata kazi yangu au biashara yangu au fahamu za watoto wangu, sema siku zake zinahesabika na warudishwe nyuma wote kwa jina la Yesu Kristo. Sema watoto wangu watasoma, watapata kazi, watapata kazi kama Mungu wangu aishivyo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Haleluya, mshangilie Yesu. Haleluya. Tuko kwenye, tunasema kwamba tuko kwenye kuomba, kutubu, na inawezekana. Haleluya. Tunatubu yale yote tuliyoyawaza kunena hata kutenda. Lengo ni ili tusonge mbele. Haleluya. Haleluya. Sema kwa imani nilionayo hakuna atakayeweza kusimama mbele yangu, hata mbele ya watoto wangu, hata mbele ya biashara yangu, hata mbele ya fahamu za watoto wangu. Hawataweza tena, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninamlilia Mungu sasa. Sema naenda kumlilia Mungu afute maneno yote niliyotamkiwa hata na wazazi wangu, majirani zangu, waganga au wachawi, wakasema sintasonga mbele. Wengine walichimba mashimo kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya biashara yangu. Sema naenda kuyafukia, na yafukia yote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, amen. Haleluya. Juzi tulisoma kitabu cha Wafalme wa Pili 2:20 pale mstari wa 3, tukapata habari za Hezekia jinsi gani alivyomlingana Mungu, jinsi alivyomlilia Mungu, na akatamka akasema, Bwana kumbuka jinsi nilivyokwenda mbele zako kwa uaminifu. Ilikuwa ni Jumatano, tukaomba toba na tunamalizia wiki hii. Ningeomba kama najua unayo nafasi au kibali, tuombe, tuendelee kufuta maneno yote tuliyotamkiwa. Haleluya. Kuna maneno ambayo tumetamka. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Methali 12:22, hebu nisomee hapo Methali 12:22.
Kitabu cha 12 mstari wa 22. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Bwana linasema, midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana.
Rudia tena.
Midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao uaminifu ndio furaha yake. Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nisingetaka tusimame sana kwenye hili neno, lakini ukijaribu kuangalia walokole ni watu waongo sana, wanaongea uongo sana, na anaweza akakwambia tu, mtu amekuja tu akakwambia, yaani usiku wa leo nilikuwa naongea na Bwana na Bwana ameniambia nije kwako nipe shilingi 20,000. Huyo ni Bwana? Hebu inua mkono wako, sema kama Mungu wangu aishivyo, kama Mungu wangu aishivyo, maneno yote niliyotamka, maneno yote niliyotamkiwa kwa kinywa changu mimi, sema naenda kuyafuta, nayafuta kwa jina la Yesu Kristo. Yuko aliyetamka eti watoto wangu hawatafaulu, hawatapata kazi. Sema kama Mungu wangu aishivyo, sema watoto wangu watapata kazi, wataoa na kuolewa. Sema mashtaka yao na yafuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema na yafuta kwa jina la Yesu, hayatasimama tena kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hebu tuchukue dakika moja tu au mbili kwenda kutubu kwa ajili ya maneno yote ambayo umewahi kunena, hata kuwaza, kutamka, hata kwa ulimi wako, ambayo maneno yale yamesimama, tuyafute kwa jina la Yesu Kristo. Tamkia watoto wako na baraka na kadhalika. 1, 2, 3, anza. Ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti. Mwambie Bwana, niko mahali hapa, ninafuta maneno yote niliyotamkiwa, maneno yote niliyonena mimi, hata kutamkia watoto wangu, hata kutamkia ndugu zangu, hata kutamkia watoto kana kwamba hakuna kushinda, hakuna kushinda. Sema naenda kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Maneno yaliyosimama kwenye kazi yangu, yaliyosimama kwa watoto wangu, yaliyosimama kwenye biashara yangu, futa hayo maneno, yafuta hayo maneno, futa hayo maneno kwa jina la Yesu Kristo. Wakasema wewe sio kumiliki nyumba nzuri, wakasema wewe sio kumiliki magari. Futa haraka haraka, futa hayo maneno kwa jina la Yesu Kristo. Yafuta haraka haraka, futa haraka haraka maneno yote, futa maneno yote waliotamkia mifugo yako, waliotamkiwa watoto wako, nasema yafuta kwa jina la Yesu Kristo. Wengine wakakurudisha nyuma, wakarudisha kazi yako, wakarudisha heshima yako. Nasema futa maneno yote, futa maneno yote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Futa, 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 futa maneno yote, futa yaliyosimama kwenye watoto wako, yaliyosimama kwenye biashara yako, yaliyosimama kwenye heshima yako. Futa hayo maneno yote, futa hayo maneno yote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Futa, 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 futa haraka, futa hayo mashtaka wanayosimama nayo, wachawi wanasimama nayo, mizimu inasimama nayo, wakasema wewe ni wa kulazwa, wewe ni wa operation. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, futa hayo maneno haraka haraka, yafute haraka, yafute haraka, futa mashtaka yote, futa kwa jina la Yesu Kristo, futa. Wakasema kuna kupata kazi, sema naona kazi, naona biashara kubwa kubwa. Futa, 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 futa maneno yote haraka haraka, futa haraka yaliyosimama nyumbani kwako, kwa watoto wako, kwenye biashara yako. Futa hayo maneno haraka, futa hayo mashtaka kwa jina la Yesu Kristo. Yesu asante. Endelea kufuta, endelea kufuta juu ya wote waliosimama kwenye kazi yako. Endelea kufuta waliosimama juu ya miguu yako. Endelea kufuta, endelea kufuta hayo maneno. Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante. Futa, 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 futa maneno yaliyotamkiwa tumbo lako kana kwamba utazaa hizi. Futa hayo maneno haraka haraka. Watoto wako watasoma. Futa hayo maneno. Tamka, tamka, tamka. Endelea kufuta, endelea kufuta. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nyosha mkono wako juu. Sema, kama Mungu wangu aishivyo, naita zile baraka zangu sasa. Naita zile heshima yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema, vyote vilivyopotea naenda kuviita virudi kwa jina la Yesu Kristo. Nenda gusa kusi, kaskazini, mashariki, magharibi, ita baraka zako, pesa zako, afya yako. 1, 2, 3. Tuendelee tena. Ita, ita, ita baraka zako. Ita baraka zako zilizochukuliwa, zilizoliwa na tunutu na madumadu. Ita zote, ita zote, ita zote, ita zote, ita zote, ita zote. Omba, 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 paza sauti. Malaika wako hapa, madaktari bingwa wako hapa wenye nguvu. Hata kama amejenga ukuta kwenye biashara yako, hata kama amejenga ukuta kwenye kazi yako, hata kama amejenga ukuta kwenye pesa zako, waachie kwa jina la Yesu Kristo. Waachie sasa, waachie pesa zako, waachie afya yako kwa jina la Yesu Kristo. Vunja, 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 vunja. Vunja, vunja, vunja. Waachie afya yako, waachie afya yako. Hata kama duka lako limezikwa, hata kama miguu yako, nenda kaitoe huko, upige kazi, upige biashara. Toa, ita, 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 ita chochote kile. Ita afya yako kwa jina la Yesu Kristo. Ita pesa zako, pesa zako, biashara kubwa kubwa, mashamba ita, ita mazao, ita, ita haraka haraka. Ita, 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 ita. Ita chochote kilichopotea. Ita chochote kilichopotea. Ita heshima yako. Ita kibali chako. Ita, ita kumiliki. Ita kumiliki kwa jina la Yesu Kristo. Ita kumiliki afya yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tukae. Haleluya. Tukae. Leo tunaenda maombi tofauti kidogo. Haleluya. Sio kila siku kuanguka. Njoo binti yangu. Taratibu tu. Taratibu tu. Jitahidi ukae pale. Hebu jitahidi kukaa, utaweza? Au ngoja alete kiti. Haleluya. Nilikuwa naiangalia hii huduma, unaweza kufikiri imeanza jana. Haleluya. Huyu ni mtoto wa yule mama, na mama yule alikuwa ni mshirika wetu. Haleluya.
Mama, utanikumbuka tena? Wangapi wanamkumbuka walioko huko zamani uko Soweto? Mtamkumbuka? Wangapi wanamkumbuka? Haleluya. Amina. Nikazie macho. Nikazie macho. Toka upande wa kushoto. Achia upande wa kushoto. Achia upande wa kushoto. Hebu nyosha mkono pale. Sema kama Mungu wangu aishivyo. Ewe takataka ondoka. Achia upande wa kushoto. Achia na mguu. Mara ya tano kwa herini. Sema kwa heri moja. Mbele. Tatu. Nne. Nne. Kwa nguvu. Tano kwa jina la Yesu Kristo. Acha haraka. Haraka, achia upande. Haraka, haraka, achia haraka. Achia haraka. Yesu Kristo. Hamtaki? Hamtaki?
Tukae wapi?
Eh?
Tukae wapi?
Mkae?
Wapi?
Njoo kaa kwangu.
Nakaa hapo mwisho mwisho kwenye uzi chwa.
Kwenye uzi.
Hapo kwenye uzi.
Nimekuona ndio maana.
Acha umbe.
Eh?
Acha umbe.
Unaondoka ondoke?
Ah, we.
Ama ondoke.
Sio kirahisi rahisi hivyo.
Nyosha mkono tena mara ya mwisho. Sema kama Mungu aishivyo.
Kama Mungu aishivyo.
Kwa ondokeni sasa.
Ondokeni sasa.
Wazee ondokeni. Ondokeni. Sema toka moja, mbele, tatu, nne, kwa nguvu tano kwa jina la Yesu Kristo. Asante. Uko huru, simama. Simamisheni, uko huru. Hapo hapo. Hapo hapo. Utasikia maumivu lakini usiogope. Achia. Yesu. Asante Yesu. Mgongo, toka mgongo. Toka mgongo. Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yesu Kristo. Asante.
Amen.
Uko huru. Mfe wote. Wote. Kwaherini. Heri wote. Kwaherini wote. Roho ya kurithi. Kwaheri. Haraka. Nyosha mkono hapa. Na ninyi ni watumishi wa Mungu. Sema kama Mungu aishivyo. Toka. Toka moja. Njoo mama yangu. Mbili. Kwa nguvu. Tatu kwa jina la Yesu Kristo. Heri. Taki maelezo. Asante Yesu. Amen. Mama njoo. Ndio nimesema naenda tofauti kidogo. Inuka chap chap. Tembea tu. Niguse hapo hapo. Hapo mgongoni. Mgongoni. Mgongo. Achia mgongo. Achia mgongo. 1, 2, 3. Asante Yesu. Acha mgongo haraka. Mtoto, mpe mtu. Haraka haraka kwa ajili ya muda. Shika hapa tu, tembea. Hapo mgongoni tembea. Tembea haraka haraka.
Mtoto hatalia tena. Hatalia tena kwa herini haraka haraka. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Muda wangu umeenda. Simama mamangu. Huyu hapo. Simama. Shika hapa upande huu. Teremsha kidogo. Hapa hapo. Arudisha hivi. Hapa hapo bonyeza. Tembea upone. Tembea tu. Tembea. Tembea apone. Nyosha mkono. Kasirika, sema kama Mungu wangu aishivyo, hata rudi na haya mateso yanabaki hapa. Magonjwa yanabaki hapa. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema yanabaki mara ya tatu. Sema ibaki moja, mbili, kwa nguvu tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Muda wangu japo umeisha, au tuache tu. Nyosha mkono, sema kama Mungu aishivyo, mateso yote, magonjwa yote ya mateso hata aliyoko nyumbani, sema na yaita, sema na yarusha madhabahuni, sema baki pale kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Amen. Njoo Joel, njoo. Nenda pale mbele. Mama simama, nenda pale. Chap chap. Simama hapo. Na wewe simama hapo hapo mama. Simama hapo. Na wewe Joel simama, angalie. Jifanye kwa mbali kama mnapeana mkono. Fanya namna hii. Nyosha mkono wako. Jifanye unaenda kupokea mkono wa mume. Ngoja kwanza. Naona nifanye. Nyosha mkono. Sema kama Mungu aishivyo, kuanzia sasa, kuanzia sasa, roho ya ugomvi, sema kwa herini, kwa herini. Sema kuanzia sasa wanaenda kupatana. Sema mtabaki na aibu. Sema nenda, nenda sasa kapokee kule. Baba, nikazie macho yule si mke wako? Si mke yule? Eh? Eh? Nenda basi pale. Nenda. Mama njoo pokea mume wako. Amen. Amen. Nenda. Chap chap upatanisho. Nyosha mkono mpokee mume wako. Nagusa hiyo. Haraka haraka nenda nenda nenda. Nyosha mkono pale. Sema kama Mungu wangu aishivyo, roho ya ugomvi, sema ibaki hapa. Ibaki hapa. Mara ya tatu. Sema ibaki moja, mbili, kwa nguvu tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Mwacha katapike kule. Kimbia katapike kule. Kuna kitu kiko hapa. Nini kiko hapo mama? Nyosha mkono. Sema kama Mungu aishivyo, roho ya operation itabaki hapa. Inabaki hapa. Sema mipango yote iliyoandaliwa kwa ajili ya mama huyu, sema naifuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafuta mara ya tatu. Sema nafuta moja, mbili, kwa nguvu tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Tembea mama yangu, pone, shika hapa, tembea. Tembea tu, tembea tu. Chap chap, tembea. Tembea. Tembea, hutaumwa tena hata ukiwa kwenye usingizi. Hakuna kuumwa tena. Tembea tu. Kinabaki hapa. Kinabaki hapa. Nikazie macho ukiwa hapo, shika hapa tu. Nagusa kipofu cha mkojo.
Na kigusa ukimbie kakojoa uchafu kule. Haraka. Nyosha mkono hapa. Sema roho ya paralyze. Mwacheni, hebu mwacheni. Mwacheni. Ehe, mnatakaje?
Pumbavu kabisa.
Nyosha mkono. Kasirika, sema roho ya paralyze. Sema baki hapa. Kasirika, sema na ole wake anayenitenda hila. Magonjwa yaliyotumwa kwangu, sema na yajeuza yarudi kwa wenyewe. Sema nenda, nenda moja mbele kwa nguvu tatu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mamangu simama chap chap. Ile pale muda wangu umeshaisha. Simama. Sogea mbele kidogo. Fanya tumbo hivi, hata hapo hapo tu. Fanya hivi tu. Yesu Kristo, kwa mamlaka ile ndani yangu Yesu Kristo, alama walioweka hapa akisema lazima operation naifuta kwa jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono pale, sema kama Mungu aishivyo, alama ya operation sema naifuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafuta, nafuta moja mbele kwa nguvu tatu kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Amen. Simama mamangu, simama hapo hapo, inua mikono yako juu, popotisha hivi, sema kama Mungu aishivyo, sintaongea na waliokufa tena. Nyosha mama, nyosha mkono, wewe ndio mwenye uhitaji, sema sintaongea na waliokufa tena.
Wewe unatujua ni wa wapi?
Eh? Hebu nyosha mkono, msaidieni, muda unaenda. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa nafuta maneno yote, nafuta kazi zote anazokabidhiwa kwenye ndoto. Sema nafuta, nafuta mara ya tatu. Sema nafuta moja mbele kwa nguvu tatu kwa jina la Yesu Kristo. Simama mamangu chap chap, hapa hapo liko tu, simama, gusa hapa hapa, sema hapa, sema operation ya kizazi inabaki hapa, inabaki hapa.
Inabaki hapa. Inabaki hapa.
Sema hakuna operation.
Hakuna operation.
Sema nafuta moja, mbili, tatu.
Nafuta moja, mbili. Jumanne anaenda hospitali.
Nyosha mkono, sema Yesu Kristo, alama ya operation sema naifuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema amekanyaga mahali hapa, hiyo alama haitasimama. Sema naifuta moja mbele kwa nguvu tatu kwa jina la Yesu Kristo. Kwaherini. Nimesema kwaherini, kwaherini. Simama. Kwaherini. Haraka haraka, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nikazie macho, daka madaftari yako, daka madaftari yako, na yachukua hiyo. Nyosha mkono wako, sema kama Mungu aishivyo, ole wake aliyegusa madaftari ya watoto wangu au kalamu akasema eti watoto wangu hawatafaulu. Sema nimeyakamata, nimekamata kalamu. Sema narudishia wale wote walioibiwa. Sema nawarushia moja mbele kwa nguvu tatu kwa jina la Yesu Kristo. Kwaherini. Haraka haraka. Heri.
Kweli. Amen. Tuendelee, muda umeenda sana. Karibisha kipindi kingine.
Mshangilie Bwana kwa matendo makuu. Hayo makofi hayatoshi tafadhali. Naomba ushike sadaka yako. Shika sadaka yako. Nyosha mkono wako uliobeba sadaka. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa matendo yako makuu. Asante kwa udhihirisho wako mahali hapa, e Bwana. Tazama wanao wameshika sadaka kwenye vitanga vya mikono yao. Wanakushukuru Bwana kwa matendo yako makuu. Baba, nazisogeza mbele zako, ninaomba zikapate kibali machoni pako. Uendelee kuachilia machilio makuu juu ya watu hawa, e Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Amina. Karibu watendakazi, ongoza watu. Karibu mtumishi wa Mungu.